Wamiliki pamoja na madereva wa Crown maarufu kama Team Crown kutoka hapa Tanzania. Hawa ni baadhi ambao wameungana kutoka maeneo mbalimbali na wakiongozwa na mwenyekiti wao Joram Sembatwa wameweza kufika katika hospitali ya Bombo jijini Tanga na kukabidhi vifaa vitakavyowasaidia wagonjwa vya shilingi milioni 12 ikiwemo viti pamoja na magodoro. Sasa huyu hapa Joram Sembwata, mwenyekiti wa Team Crown Tanzania, anazungumza mara baada ya kuweza kukabidhi msaada huo.
Target yetu kubwa ni kuweza kufikia jamii kwa ukubwa. Na kuifikia kwa ukubwa kivipi? Kuweza kugusa kila mtu. Leo hii tumeweza kuigusa hospitali ya Bombo, na kesho tunatamani tuweze kuigusa jamii nyingine ambayo ina uhitaji pia, kwa sababu kauli yetu tunasema kwamba upendo kwetu ndio furaha yetu. Pia vile vile nipende kushukuru timu nzima ya Team Crown Tanzania. Hapo awali mgeni rasmi tulianza tukiwa 8, nikimaanisha magari yalikuwa 8, na mpaka hivi sasa ninavyoongea tuna magari zaidi ya 105. Ina maana kwamba kuna memba 105. Haimaanishi ni Dar es Salaam tu. Unapoona hapa kuna wengine wametokea Mtwara, kuna wengine wametokea Dodoma, kuna wengine wametokea Iringa, kuna wengine wametokea Arusha. Hiyo yote kwa sababu ya upendo. Tunatekeleza kile tulichosema kwamba upendo kwetu ndio furaha yetu. Kwa hiyo tunatamani tuweze kuigusa jamii kwa ukubwa zaidi. Pale tulipokuwa ofisini kwako uliniambia, mwenyekiti, kwa nini msirudi tena? Sisi tutarudi. Sio kwa nini tusirudi. Sisi tutarudi na tutajua tutaigusa vipi. Uliongelea kwa habari ya kuchangia damu, hilo pia tulikuwa uongozi tunaliwaza kwa ukubwa sana, tunaenda kulifanyia kazi.
Dr. Frank Damas Shega ambaye ni mganga mfawidhi kutoka hospitali ya Bombo, mara baada ya kukabidhiwa vifaa hivi hapa na yeye akapata kutoa neno lake.
Vikundi viko vingi, tuna kila aina ya timu mbalimbali zenye dhamira tofauti tofauti na malengo mbalimbali, lakini mmeweza kuonyesha mfano wa kipekee kwamba timu yenu ina maono ya kipekee kwamba muwajali wale ambao wapo wana uhitaji wa kupata faraja na kuweza kuona ni vyema mwende mkawatembelee, mwapatie mkono wa faraja, kuwatia moyo, kwa sababu wanahitaji jamii iwakumbuke waweze kufarijika. Kwa hiyo kwa namna ya kipekee tunawashukuru sana kwa niaba ya uongozi wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Tanga pamoja na watumishi wote, tunawashukuru sana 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 Team Crown. Na ningependa pia kuchukua fursa hii kutoa hamasa pia kwa baadhi ya vikundi vingine, kwa sababu wenzetu ambao wamelazwa maudini sio kwamba wametoka sayari fulani special, sio kwamba sio sehemu ya jamii tunapoishi. Ni wenzetu, wengine ni ndugu zetu wamelazwa, kwa hiyo wanahitaji faraja. Na kimsingi mtu yeyote akipatwa na maradhi huwa anakuwa kisaikolojia haiko sawa. Kwa hiyo anahitaji wenzake wamtembelee, wamjulie hali. Kwa hiyo kwa hiki ambacho mmekifanya leo ni kitu ambacho hata kwa Mwenyezi Mungu mtakuwa mmeweka alama.
Hii ni Team Crown ambao wameweza kuungana na kufanya jambo hili. Kwa hiyo tutegemee pia kuona timu nyingine zaidi ya wamiliki wa magari mengine, huenda nao wakafanya jambo jingine kwa namna nyingine. Asante, naendelea kuwa nasi.